Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza tunakushukuru sana kwa heshima uliotupa kuja kuzindua kampeni hii ya upandaji ambayo ni rafiki kwa vyanzo vya maji hapa kwetu Mbeya, hapa kwetu Nzovwe. Tunakushukuru sana. Lakini kama niungane na viongozi ambao wamezungumza, chanzo hiki kinatunzwa na wadau wengi. Kipekee kabisa hawa ambao wameshatajwa, mimi nisiwataje, niwataje machifu ambao kwa kweli wanatuongoza vizuri kwenye eneo hili la kutunza vyanzo vya maji. Na pia niwashukuru TFS kwa kutuletea hii miti ambayo kwa idadi walioitaja nadhani itatusaidia sana, tutaendelea sisi sasa kupanda kwenye maeneo mengine. Lakini kama ulivyotoa rai, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunatamani hiyo miti iwepo inavyotakiwa, kwa sababu kipindi hiki ndio mvua zimeanza na sisi tunao utayari wa kufanya hiyo kazi. Lakini niombe jambo moja, Mheshimiwa Makamu wa Rais, mlima wetu wa Kawetere huko iko miti ambayo imepandwa na sisi mvua tulikuwa tunategemea iwe inatoka huko, na mlima Mbeya pia. Miti iliyopandwa kule kidogo inaleta changamoto kwenye kuleta mvua, ni kama yenyewe ndio imekimbiza mvua. Kwa hiyo tunatamani TFS watusaidie. Ile miti haiwezi kukatwa yote kwa wakati mmoja, lakini tuanze sasa utaratibu wa kuondoa ile miti ili ipandwe ile ambayo ilikuwepo mwanzo iliyokuwa inaleta mvua hapa Mbeya mjini na maeneo mengine ya mkoa wa Mbeya. Kwa sasa tuna changamoto hiyo hata ya kuchelewa mvua ni kwa sababu hiyo. Miti iliyopandwa kule, kwa sababu ile asili ilishaondoka yote, iliyopandwa sio rafiki sana. Ombi langu la pili na la mwisho, yako maeneo mengi ambayo TFS inapanda miti na mimi ninawashukuru sana na kuwapongeza sana. Lakini tunatamani ule upandaji miti utazame zaidi kwenye upande wa utunzaji mazingira kuliko kuwa miti ya kibiashara, kwa sababu miti ya kibiashara ikishafika umri fulani lazima ikatwe, na kwa hivyo eneo hilo linabaki halina miti. Sasa kuna maeneo mengi hapa, naibu meya yupo na meya yupo. Naibu meya anatoka kata moja kule milimani na DC ndo anaenda huko kila siku kwenye operations, na yeye nitambue juhudi zake, mkuu wa wilaya ya Mbeya anaenda huko kila siku. Kule nako kulikuwa na vyanzo vya maji na ni milimani, kwa hiyo kuna wananchi kule. Sasa vyanzo vya maji vimekauka, kwa hiyo na wao inabidi wategemee maji yatoke huku chini ndio yapelekwe kule juu. Kwa hiyo hilo nalo tunaomba Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa sababu iko ndani ya uwezo wako na swala la mazingira liko chini ya ofisi yako, utusaidie. Na mimi nimepeleka hili ombi kwa TFS watusaidie, wao ni wataalamu zaidi, ili maeneo kama yale tupande miti hiyo inayostahili kuleta mvua, lakini pia kutunza vyanzo vya maji.
Nataka niungane na waheshimiwa viongozi waliokwisha kuzungumza. Hebu tuangalie tena utaratibu wetu wa kutunza vyanzo vya maji. Mheshimiwa Spika amezungumza juu ya vyanzo vilivyoko kwenye milima na aina ya miti ya kibiashara tuliyopanda, ambayo badala ya kutufanyia kazi yetu ya kulinda vyanzo vya maji ni chanzo cha kutuondolea kabisa na kuua vyanzo vya maji. Hii pia nimelikuta kwenye milima ya Uluguru, na nilikuwa mkali kidogo au niwe mkali sana, nimeagiza walioko kwenye milima yote nchini ambayo ni vyanzo vya maji, mamlaka husika, waheshimiwa wakuu wa mikoa, waheshimiwa wakuu wa wilaya, ili tunusuru taifa letu, tuwateremshe wananchi hawa, tuweke mipaka kwamba zaidi ya kiasi hiki wananchi wote wateremke, turudishe kupanda miti ya asili kwenye vyanzo vya maji, kwenye vilima vyetu, lakini pia kwenye maeneo oevu kama hapa tulipo. Nzovwe oye! Tanzania oye! Mmenifurahisha kweli. Mungu awabariki sana sana. Nimefurahi sana, nimefurahi sana, na nirudie tena, nilikwisha kumwahidi mbunge wenu mahiri wa hapa Mbeya, lakini na uongozi mzima wa mkoa wa Mbeya. Nilisubiri kidogo baada ya ziara ya bosi wangu Mheshimiwa Rais katika mkoa huu, nami niliahidi nitatafuta nafasi ya kuja kufanya ziara ya mkoa wote wa Mbeya. Na nyinyi ni watu wema sana, asanteni sana.
Asanteni sana, Mungu awabariki.